Kuacha dhambi, unasababisha furaha mbele za Mungu, unasababisha furaha mbele za Bwana, unamfanya yeye aketie juu ya kiti cha enzi aweze kucheka kwa ajili ya mtu mmoja. Haleluya! Unafanyika manukato. Manukato yana kawaida ya kuleta smile, yana kawaida ya kuleta tabasamu. Ukikinukia kitu kizuri, kuna namna unatabasamu, kuna namna sura yako inaachilia. Ukipokea harufu ya kunuka, kuna namna ambavyo unakunja sura, kuna utofauti. Ukipata harufu inayonuka utalalamika, umekunja sura. Lakini ukipata harufu inayonukia, una namna ambavyo unafurahi. Haleluya! Unapomfanya mtu mmoja aokolewe, unapotimiza agizo kuu la Yesu alilolisema katika Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 14 na 19, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, kila aaminie na kubatizwa ataokoka, na mkawafundishe yote niliyowaagiza. Haleluya! Unapofanya hiyo huduma unasababisha furaha mbele za Mungu. Automatically unakuwa ni manukato mazuri mbele za Mungu, unanukia mbele za Mungu. Malaika wanafurahi, malaika wanafanya shangwe, malaika wanashangilia kwamba kuna mtu mmoja ambaye amefanya mtu mmoja atubu. Kunakuwa na furaha mbinguni. Mtu wa Mungu, niamini mimi, kama mbinguni wakifurahi wakashangilia kwa ajili yako, huwezi ukabaki vile vile. Mbingu zikifurahi zitaangalia ni nani aliyefanya hivi, kama vile ambavyo mfalme Ahasuero aliokolewa na Mordekai akawa yuko salama, akamsahau, lakini siku moja akakosa usingizi, akasema alitendewa nini huyu mtu? Nataka nikwambie, kwa lolote lile, kwa vyovyote vile, ukisababisha furaha, furaha lazima itakurejea. Ukisababisha furaha katika maisha ya kawaida, unaposababisha furaha, furaha lazima ikurejee. Unaposababisha kicheko, kicheko lazima ikurejee. Msidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Tunaposababisha furaha mbinguni, ninapohubiri mahali hapa, watu wanapookolewa wanakuja kwa Yesu, mbinguni kunakuwa na furaha, na mbingu zikiwa na furaha, mimi siwezi kubaki kama nilivyo. Watumishi wengi wa Mungu wamebaki na shida na changamoto, ni kwa sababu hawajawekeza kwenye eneo hili la kuwa manukato mbele za Mungu. Hatupaswi kuchoka, hatupaswi kuzimia, hatupaswi kusinzia. Tuende tumfanye mmoja awe mwenye haki mbele za Mungu, atubu dhambi zake, aache dhambi zake, akimbilie kwa Yesu. Anapofanya hivyo, mbingu zinapofurahi, basi na wewe mbingu zikifurahi, na wewe bila shaka utafurahi, na wewe bila shaka mbingu zitakufurahisha. Unaanza kuwa manukato mbele za Mungu, unaanza kupeleka harufu nzuri mbele za Mungu. Ni wajibu wa kila mmoja anayetarajia kupewa taji mbinguni, ni wajibu wa kila mmoja anayetarajia kwenda mbinguni kwamba tunapaswa kulihubiri neno, tunapaswa kuihubiri Injili. Mtume Paulo anasema katika Korinto 9:16, nimewekewa sharti, ole wangu nisipoihubiri Injili. Ole wako usipoihubiri Injili. Umepewa bure, toa bure. Umefundishwa neno la Mungu, umeweza kushinda dhambi, hiyo haitoshi. Kweli umeshinda dhambi, wafanye wengine washinde dhambi kama wewe. Haleluya! Kuna namna ambavyo Mungu anawekeza kwa mtu, anafikia maturity, anafikia ukomavu, alafu anaanza kujitenga, anajiweka mbali na wengine. Utasikia kanisani wanasema kikundi cha maombi, watu waliofaya wako watano 10 hivi, wanaitwa watu wa maombi, wengine wote sio wa maombi. Na hawa watano hata akijaribu kujipenyeza mwingine katikati yao, wanaambia wewe unaenda wapi? Wanataka wabaki wao wenyewe. Nataka nikwambie, Ili uweze kuleta furaha mbinguni, lazima utengeneze. Kama wewe ni mtu wa maombi, tengeneza watu wa maombi kama wewe. Kama wewe ni mhubiri, anza kukamilisha. Injili ya Yesu ni kuwakamilisha, ni kukamilisha wengine, ni kuwafanya wengine wawe kama wewe. Kama umemjua Mungu, na wewe pambana wamjue Mungu kama wewe. Haleluya. Tunaweza kufanya hivi kwa namna gani? Tunaweza kufanya hivi kwa kuwatembelea. Unaweza kuwatembelea watu ambao wako dhambini na ukazungumza nao. Leo ni Jumamosi, ukaanza kuzungumza na majirani na kuwakaribisha ibadani. Fanya hivyo leo. Unayo simu yako, wakaribishe karibu ibadani. Ni kweli huwezi kuwashuhudia, lakini wakaribishe kanisani kwetu. Kuna ibada nzuri, kuna kwaya nzuri. Unapokuja na mtu huyu na akaja nyumbani mwa Bwana akapokea neno akaokolewa, mbinguni wanapofurahi wanajua wewe ndio chanzo cha mtu huyo kuokolewa, ndio chanzo. Acha mambo ya kwenda kanisani peke yako Jumapili nzima, mwaka mzima, tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 11 unaenda kanisani peke yako. Umeshindwa watu wazima, umeshindwa hata mtoto kumkonvinsi, hata mtoto uende na mtoto basi, hata kwa kumnunulia pipi, upeleke mtu nyumbani mwa Bwana. Unapofanya hivyo, unakuwa ni manukato mbele za Mungu aliye hai. Mpendwa wangu,